Jina langu naitwa Elijah Beyeza, karibu kutazama Kipepeo Digital TV. Tuko Dar es Salaam, Tanzania. Leo ni mwisho wa mwezi ambako tunafanya usafi kampeni ya jiji zima la Dar es Salaam. Leo tumeenda kata ya Wazo, manispaa ya Kinondoni, mtaa wa Madale, lakini stesheni au senta inaitwa Flamingo au Mbuzi Kunoga, ambako leo katibu tawala wa halmashauri ya Kinondoni Mheshimiwa Stella Msofe amefanya usafi na kutoa wito kwa wafanyabiashara ambao bado wako mitaani waachane na mambo hayo, warudi kwenye sehemu ambazo wamepangiwa wafanye biashara. Tuko naye hapa, tumsikilize.
Kila mmoja anatambua kwamba kitu chochote kinapokaa kwenye eneo ambalo si eneo lake ni uchafu. Kwa hiyo tumeona uchafu mwingi barabarani huko na tumeshaanza kuondoa tena. Tuliondoa, wilaya yetu ilikuwa safi, hakukuwa na mabanda mabanda ambayo yameota katika maeneo. Lakini sasa naona wale ambao walikuwa wakiotesha otesha mabanda wameanza tena. Nitoe rai, sisi kama serikali tuko makini na tutaendelea kutoa uchafu wowote ambao unaonekana upo kwenye eneo lisilostahili. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu, hatutapenda kuona mtu anakuja kulazimishwa kuondoa kibanda chake na kukipeleka katika maeneo ambayo yamepangwa. Yako maeneo ambayo yamepangwa na yamewekewa miundombinu yote ambayo mlikuwa mkiiomba kwenye serikali. Hivyo tuwaombe sana wenzetu muweze kwenda katika maeneo hayo. Turejee katika swala zima la machinjio haya na uuzaji wa mbuzi za kuchoma katika maeneo haya. Kwanza niwapongeze sana kwa kuweza kubuni kitu kizuri na kikubwa kama hiki, na pia niwapongeze manispaa na management yote kwa kuamua kuchukua hatua za haraka na madhubuti, kwani kama tungeacha hawa wajasiriamali wakajifanyia tu vile ambavyo wao wanapenda, maana yake hata wangeweza kula nyama zenye madhara na kusiwe na afya bora tena, kwa sababu tunaamini chakula ni afya. Kwa hiyo kitu kinachoingia kwenye mwili wa mwanadamu lazima kiwe kimethibitishwa kwa viwango vyote. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu wa manispaa kwa kuamua kuchukua hatua za haraka na kuweza kufika hapa na kuweza kusimamia eneo la machinjio na kuweza kuwaratibu vizuri ili kile kinachozalishwa hapa kiwe kitu bora. Kwa hiyo kuanzia sasa tutoe wito kwa wenzetu wana Kinondoni, tukiwataarifu rasmi kwamba kwenye eneo hili la Madale linaitwa